Naitwa Martin Kadinda, nimeitwa kwa ajili ya kuangalia mostly muonekano wa wasanii ambao watakuwa wanawachukua, kwa sababu basically wanaangalia personality ya muhusika ambaye anapita kwenye hizo audition zao. Kwa upande wa waigizaji kuna director pamoja na mwenyewe producer wa show, lakini mimi nakuwa naangalia basically personality. Does he anaweza akapata muonekano huu akavalisha mavazi yake ndani na kile anachokihitaji. Kwa hiyo mimi nitakuwa natoa sana ushauri upande wa muonekano.
Unahisi wewe ukiwa kama moja ya majaji, lakini ukiwa kwenye upande wa mavazi, unahisi utafanya vizuri na unaweza ukafanya kitu ambacho kitakuwa kiko tofauti?
Wanasema kila binadamu anajiamini kwa kile alichokuwa nacho, na nadhani ninafanya vizuri kwenye kazi yangu, ndio maana nimeitwa. Ningekuwa sio hivyo nisingekuwa nimeitwa. Kwa hiyo naamini tutafanya kitu kizuri.
Watu wengi wanapenda kusema Martin Kadinda ni mtu ambaye yuko bright sana, ukimuuliza swali ni mtu ambaye anakujibu kwanza akiwa ametulia. Unalisemaje kuhusiana na hili?
Wanasema wanatakiwa ujijue kabla hujamjua mtu mwingine. Kwa as long as swali linanihusu lazima nitakuwa ninajibu, ila likiwa linamhusu mtu mwingine kidogo huwa nakuwa na kigugumizi.
Kwa hilo halikuhusu.
Ile inanihusu mimi kwa maana yake nina uhakika na kile ninachokizungumza.
Haya, nataka kujua kwa upande wa series ya kwanza ambao tuliona ya Wema Sepetu, mpaka sasa hivi mmefikia wapi? Na je, mavazi hayo umewavisha ni mavazi ya aina gani? Kwa sababu tuliona ni series lakini hatujajua imeishia wapi.
Cha kwanza ambacho wanakifanya walikuwa na undergo training za wasanii ambao wamewachukua, na nadhani bado hawajaanza kushoot. Sina kama wameanza kushoot kwa sababu ilitakiwa kwanza tukubaliane kutokana na zile character ambazo wanakuwa wamezipitisha, kwa sababu watu, yani mfano kwenye character moja kwa wamepita watu 4, 5 au 6. Sometimes unaweza kukuta kuna one character wamepatikana watu kama 10. Kwa lazima wafanye kazi na mmoja mmoja kuweza kuona kwenye mambo ya screen testing, then atakayepatikana yule ambaye ndo anafaa ndo tutaanza kuitwa sasa watu wengine ambao ndo labda makeup artist, mtu wa mavazi atafuata, lakini mpaka sasa bado hatujaitwa.
Okay, hii series inaitwa Dasit. Unaiongeleaje? Je, jina uliloipatia Dasit liko sawa ama vipi?
Nilimuuliza producer akasema wenyewe wameshafanya vikao vyao, wamekubaliana na hicho. Mimi kazi yangu ni kudili na mavazi.